Kisa ni uzuri wako mama, unilingie, usiniache mi utaniumiza we. Basho, I love you baby, I love you mama, I love you baby, oh, I love you mama. Basho, I love you baby, I love you mama, I love you baby, we, I love you mama. Ah, mbona unazila umesusa tena, we vuta subira. Yani hivyo.
Kwa meneja wewe unakuwa ndo ile promoter harakati
Unajua nikwambie kitu? Nikwambie kitu? Dogo ana kipaji huyu. Yaani sichukue mzani, dogo ana kipaji cha kuimba.
Umesikia?
Eh.
Wewe ulikuwa wapi siku zote?
Nashangaa.
Sasa hivi ndo nimeiva sasa.
Wewe mwanzo ulikuwa unachana.
Mwanzo nilikuwa nachana yoyo sana.
Sasa hivi unaimba.
Sasa unajua nikwambie kitu, unaachana na vyuma sasa hivi, kuna vyuma tunaacha. Sasa hivi mwanangu unaimba. Yaani wewe unaimba.
Sasa sikia, sikia brother.
Eh. Eh.
Umesikia brother?
Eh.
Huyu bwana anajua kuimba. Ushasema vizuri na sauti nzuri. Sawa, namsaidiaje?
Huyu kumsaidia kwake. Huyu lazima tupate watu ambao walikuwa watu wasanii ambao walikuwa wakubwa yani. Eh, sasa wasanii wakubwa kuwapata kwake sasa ndio issue yani. Ile supporter vocal ni utapata vipi yani?
Bwana. Nilikuwa nimepumzika kia Mungu, nasikia sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Boss kafika, boss kafika.
Eh. Karibu, karibu mzee.
Boss njoo kae boss.
Kwanza nani alikuwa anaimba?
Karibu. Karibu kaa hapa kwanza.
Huyu dogo huyu?
Eh. Kaa hapa kwanza. Eh, mzee kitambi. Eh, bora ulipoingia hapa eh.
Yaani kweli huyu dogo alikuwa anaimba anaweza udogo.
Eh.
Yaani brother sikia. Yaani hapa tuko na discuss udogo tunamtoaje? Kwa sababu gani huyu mshikaji wetu maskani? Ushasoma vizuri. Na sauti anayo na kuimba anajua. Ushasoma brother hapa katoa support, mtafutie msanii ambaye yuko juu ashirikiane naye.
Okay.
Umeona? Mimi nikasema msanii ndio alikuwa tunampatia wapi? Sasa wake brother mkubwa umefika hapa nini leo tulichanganye, tujue tunamsaidiaje mdogo wetu.
Na dogo kipaji anacho ujue yani. Yaani bila ubishi yani kipaji dogo anacho yani.
Yaani ngoja nikwambie.
Eh.
Mimi tangu niko chumbani kule nasikia malalamiko yenu, tumtafute msanii mkubwa afanye featuring na kila kitu. Nimesikia yote yale. Msipate shida.
Wacha.
Unajua wasanii wakubwa sasa hivi wanataka pesa nyingi sana.
Kweli.
Hii, watu wapiga hela nyingi. Wasanii wao kubana bana pua.
Eh.
Wanataka pesa nyingi kishenzi. Huwezi kumshikia.
Kwa
Kwanza utamuona kama mavi fulani hivi.
Kweli.
Utamdharau sana kwamba mfanyie naye featuring. Wanapenda hela.
ni kweli, ni kweli.
Mtapoteza pesa nyingi sana.
Ni kweli.
Ila mimi nikusaidieni kitu kimoja. Na mimi napenda udogo atoke. Kwa sababu anaweza. Hebu kwanza nipe ladha kidogo kwanza.
Kisa ni uzuri wako mama, unilingie, usiniache mimi utaniumiza.
Uko vizuri. Nipe tano. Uko vizuri. Sasa mimi bwana nina mjomba wangu kabisa toka nitoke. Yaani toka nitoke. Msanii mkubwa sana East Africa na duniani na Tanzania nzima. Huyo ana roho mbaya huyo.
Sikiliza mwanangu. Mwanangu sikiliza, aweza akatutoa huyo mzee.
Yaani huyo ana roho mbaya kabisa, ni ukimgusia bwana moja mbili tatu na nini naambia no problem let.
Tufanye kweli sasa brother atoke mshikaji wako.
Na msanii mkubwa duniani, tunasema duniani East Africa Tanzania nzima wanamtambua.
Nani huyo?
Sometimes kama wanamuhisi vibaya labda jamaa Freemason, lakini sio kweli.
Freemason.
Mjomba anaimba, mjomba anaimba huyo.
Nani huyo sasa?
Watu mimi nataka nikamtie huko
Nani huyo?
Nani?
kwa mjomba wangu.
Nani?
Platnumz. Ala. Yaani mjomba, mama mmoja baba mmoja dada, mama yake yeye, mimi ndo dada yangu. Mama yake ndo mkubwa, mimi ndo mdogo.
Diamond huyu huyu.
Huyu huyu.
Huyu Diamond Platnumz.
Ala.
Simba.
Sasa mimi nazungumzia nani?
Baba lao.
Habari ndo hiyo.
Wasafi.
Sasa kamkubwa hapo hapo jambo zuri. Ila sasa mbona Diamond Manyema we Mzalamu? Hapo ndogo.
Sasa unajua kitu kimoja, wewe unashindwa kuelewa kitu kimoja. Sawa. Yule mama yake Diamond na mimi tumekutana kwa mama. Umeona kazi hiyo?
Umekutana kwa mama?
Ehe, mama yetu moja, lakini mamake Diamond na babake Manyema na mimi na babangu Mzaramo. Na ndio maana nikakwambia Diamond na mimi toka nitoke ni mjombangu kabisa la duniani. Na ukoo mzima tunaimba, ukoo mzima tunaimba kama tuna akili timamu. Nataka nikutie kule sasa kwa Diamond.
Nyote mnaimba.
Vibaya mno. Dogo natoka hiyo. Tena utakuwa maarufu duniani, utapata mademu bila kutongoza mademu na mademu na kushebokea hivyo. Wewe unaimba na Diamond wewe kaka eh. Ndio jamani, I love you jamani. Wenzako wanapata shida kutongoza, wanamwaga sera zao zote. Vyama vyote lakini wapi hawafanikiwi, uongo mtupu. Unaona bwana? Mwanangu nitakufaitia sana. Umesikia ndugu zangu? Nitakufaitia sana.
Brother sikia, brother sikia. Unajua sisi tuko serious unajua.
Hata mimi niko serious.
Cha msingi, ngoja niseme basi, ngoja niseme brother.
No.
Mimi nimekuelewa.
Okay.
Umeona bwana?
Sisi tunachotaka mdogo wetu sisi afanyeje?
Atoke.
Atoboe.
Atoke. Na
Umeona bwana?
Shida atoke.
atatoboa.
Kama kuna uwezekano Diamond kumfanya mpango bwana atoke, hata Kinga Wasafi kina Zuchu pale kina nani fresh. Sisi tutakushukuru kwa hilo. Lakini kama watutuambia hakiwezekani, bora mtafute mtu mwingine wa kumsaidia huyu sisi atoke.
Mbona shida iko wapi bwana?
Si umesema mjomba wako yule?
Sana.
Ila sawa.
Yaani mjomba kabisa wa ukweli.
Sawa, mimi nimeelewa. Wewe Diamond si mjomba wako?
Bwana
Kisa ni uzuri wako wewe, unilingie, usiniache mimi utaniumiza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Sasa wewe Diamond hataki watu wa namna hiyo. Uimbaji gani unabana pua?
Si mazoezi.
Mazoezi aina gani bwana wewe? Unatakiwa ujitahidi ugangamane mtoto wa kiume.
Unataka imbeje sasa?
Kama hivi ifuatavyo. Kwa sababu si wote uko wetu waimbaji.
Hai. Nyie sio wasanii.
Usione mimi mtu mzima kuja mimi sijui kuimba na sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Mbaji.
Haya.
Diamond anataka uimbe namna hii. Nisikize kwa makini. Nilikupenda mwenyewe kutoka mwako moyoni, vipi unani mwaka mwenzako maji shingoni. Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda, unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Sema baby, nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nijue. Nasema na wewe mbona wantazama usoni? Haja imekubana, tafadhali nenda chooni. Sasa hiyo hapo hiyo Diamond unampata vizuri sasa. Yes, kwa anaimba. Imba message. Unabana poa.
Kama nakuwekea beat hapo.
Ugangamale.
Sema sawa. Kwa hiyo mpango wangu unanifanyia.
Sasa yani usijali sasa, muda si mrefu namtafuta mjomba sababu yuko Marekani.
Namba yake una?
Namba zake zipo kwenye diary.
Si unawasiliana naye kila siku?
Haya.
Every day, every day.
Sema sawa.
Every day.
Unajua wewe hapa kaka yetu mkubwa.
Sana.
Na mimi nimemuelewa.
Ndio.
Na mimi nahitaji support, si ndio? Na nyinyi wote mpo tayari kunisupport.
Sasa tuko tayari.
Tayari.
Lakini siku zote kwenye maisha anayekutendea wema lazima umtendee
Ndio.
Wema.
Wema.
lipa fadhila. Sasa mimi ukishaniunganisha na Diamond nimetoka nimekuwa star kama Mondi ile chibu. Sasa na mimi nataka ni kufanya wewe mwenyewe si unaigiza unafanya fanya mambo.
Haya, mimi ninajikubali, mimi msanii mkubwa duniani na Tanzania nzima kwa raha zangu. Mimi ndo Mr. Bean wa Tanzania.
Safi.
Nikikwambia mwanangu hello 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 hello. Watoto wote wanacheka ambapo hawana. Afu kuku wananijua kuku.
Hatari.
Kuku wote wa Tanzania naeleza mzote niona tu kingwendu hadi kuku wananitambua
Sasa hapo.
Ada kizungu.
vizuri. Aye. Mimi ndo comedian.
Hatari. Sawa. Sasa bro, hapo hapo. Mimi nataka nikuunganishe wewe sasa. Kuna msanii mkubwa sana duniani na mimi nataka movie zako wewe dunia nzima ikujue. Nataka uwe mkubwa zaidi, sio kuku tu sasa hivi, yani hata mwewe wakujua akikuona Kingwendu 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 nakupa mchongo wa dunia nzima sasa huo.
Mchongo upi?
Nataka unakosea kwa sababu mbona nimeamini kila kitu, sasa mimi nataka tusaidiane hapa.
Ndio nakusikiliza sasa.
Sasa hapa mimi nataka nikuunganishe na kakaangu.
Tushakubaini tia nini atakusema? Tushakubaini nini atakusema eh?
Nataka nikuunganishe na kakaangu ambaye naye anafanya filamu nje kote, anamjua dunia nzima, na ukimtaja jina lake kila mtu anajua.
Kaka yako Kaka yako una kaka gani wewe?
Huyo ni ana hatari. Huyo anamuita King wa Madavidavi.
Kumbe na blaza yake kumbe.
Ehe.
Hatari huyo. Sharukani yule Muhindi ni ndugu yangu mimi.
Nani?
Sharukani yule, Sharukani.
Hi?
Kuchi kuchi ile mimi niko nyuma ya kamera. Kuchi kuchi hota he. Ting ting ting. Mimi niko nyuma ya kamera.
Mama ya sababu sasa ishakuwa shida. Hi? Sasa wewe Sharukani yule Muhindi. Wewe sura kama makali wa beberu alafu ndo mweusi kama mafuta ya bunduki, hebu niambie. Eh? Wapi na wapi una Sharukani?
Wewe amini bro. Mbona mimi nimeamini Diamond ndugu yangu?
Bwana, kama ukisikia uongo huyu bwana mdogo, uongo ndio umekithiri.
Kaka mkubwa.
Hapo ndio ulipolala uongo.
Lakini blaza.
Wote tunaongopa, lakini dogo kavunja rekodi. Sharukani?
Wewe mbona kuamini kwamba Diamond ndugu yako?
Lazima aamini kwa sababu si make Diamond na mimi si mtu na nani na kaka yake.
Lakini blaza.
Lakini Sharukani wapi wapi na Sharukani huyu?
Sasa anakupa mifano.
Sasa nakataaje kati mimi ndugu yangu kabisa
Na unakataaje kama ndio Sharukani sio ndugu yake?
Kama unataka mifano,
mimi nakataa yule Sharukani Muhindi huyu Msukuma.
Ah, wewe Mzaramo wa kibada kwenu.
waende weusi hamna. Waende weusi hamna.
Embe mliko kukuta embe kibada.
Bwana haya bwana.
Blaza, usiondoke, usiondoke, sikia.
Basi nimeshinda.
Blaza, udogo hoja kuongea point sana, umeona?
Pointi gani?
Saidia ni kusaidia.
Saidie.
Wewe unamsaidia kumkuesha na Diamond Platnumz, sawa sawa, kwa juu.
Naye kusaidia Sharukani.
Na huyu Sharukani na ndugu naye. Hii nayo mwigizaji mkubwa kama Sharukani.
Hapo hata hivyo.
Sasa na wewe nao unamchochea ingie motoni.
Ah, simchochei mimi na nini tu na nachangia mada.
Namuongezea dhambi.
Sharukani.
Msimkandamize, msimuongezee dhambi zaidi wana dhambi. Hiyo ni dhambi, kuongopa ni dhambi.
Hata hivyo.
Sasa mimi naona kijio kimenishinda hiki. Kwa sababu kama ni uongo umekithiri. Wewe Watu tunaongopa lakini udogo.
Malipo si duniani ndo nalipanga wewe.
Udogo bwana amenipiga bao. Samahani jamani. Mimi naona muendelee tu na shughuli zenu.
Kwani nikuulize, umesikia? Nikuulize kitu, nikuulize kitu.
Hilo swala kukusaidia basi basi bana.
Ngoja basi, usiondoke. Kwani hamna mwindi mweusi? Ah, hamna mwindi mweusi.
Wapo, wapo.
Haya, je, na Kigoma kuna salamu?
Sasa udogo. Wapo.
Wapo.
Ehe.
Kwa hiyo wewe mzalamu wa Kibada na Kigoma. Kwa hiyo akubali kirahisi, au sio?
Ehe. Atake sitake lazima akubali.
Ah, na wewe usikubali kama nani? Mwindi mweusi.
Wewe hiyo itokee hiyo.
Jumakani, Jumakani, Jumakani.
Impossible muhindi. Awe kakaako wewe.
Wewe umelima nyanya,
Kani dada.
Mwanangu.
umelima nyanya, umelima maembe Kibada na tenga lako la embe kwa Kibada ukuuza feri. Au Kigoma wewe Diamond una udugu naye wapi? Umeanza na lini udugu?
Mimi sibishane naye.
Yule Manyema, wewe Mzalamu wa Kibada mcheza ngoma.
Baba, unanitemea mate, unanitemea mate, unanitemea mate.
Na imemwali toka Angalia alafu shika puke. Haya, cheza ni ngoma tuone. Karibu tena.
Na mdogo umeshinda bwana.
Karibu tena.
Sema nini? Sasa kingwendu. Sasa kingwendu, sasa kingwendu.
Unaogopa, lakini wewe bwana, achana mimi.
Karibu tena.
Achana mimi. Eti Sharukani kakako, Sharukani kakako. Wakajibu. Dogo hili naongopa hili. Hivyo umeusomea wapi uongo? Umenishinda hata mie.
Malipo duniani.
Haya bwana, Sharukani kakako.
Diamond mjomba wako.
Bwege wewe.